Risasi hiyo ilimpata sehemu ya chini ya kitovu.
Kamanda wa polisi mkoani Kagera Awadhi Juma amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo cha vurugu hizo ni kundi la wakulima kuvamia makazi ya walinzi wa mwekezaji wa kitalu namba 17 kwa silaha za jadi kwa madai ya mifugo yake kuingia na kufanya uharibifu katika mashamba ya wakulima hao.
Katika kurusha hizo risasi, na kwa bahati mbaya risasi moja ilimpata moja wa wakulima hao aliyefahamika kwa jina la Robert Kalichele. Huyu ni mkulima mwenye umri wa miaka 40, ambapo risasi hiyo ilimpata sehemu ya chini ya kitovu na kuweza kupelekea kifo chake.
Mmoja wa wafugaji Amon Tinkasimile na msimamizi wa ranchi ya Kagoma Bernard Majambo wameelezea masikitiko yao namna jamii ya wakulima inavyosababisha vurugu kwa kuvamia maeneo ya wafugaji, huku wakulima nao wakitaka haki itendeke ili kuleta usalama katika ranchi hiyo.
Tunalipa pango milioni 17 kila mwaka na point, lakini tumeshindwa kufuga. Sasa tunaanza kulipa kwa hasara, kwa sababu maeneo yote ya kulishia kama mlivyoona tulipopita wote wamelima, njia za kwenda kunyweshea mifugo zote wamezifunga.
Tofauti ya wananchi hawa na wale waliokuwemo, hawa kuna jinsi fulani ni waanzilishi wa fujo kwa wawekezaji wetu, maana kwa baadhi ya vitu ambavyo wanatupotia na ambavyo tunavishuhudia wenyewe ni kama uharibifu wa miundombinu za mifugo kama majosho, mabwawa na nyumba za wachungaji.
Mkuu wa wilaya ya Muleba Toba Nguvila amewataka wananchi hao kuwa watulivu wakati ambapo serikali iko katika mchakato wa kupima upya maeneo hayo.
Wakati mchakato unaendelea wa kupima na kuainisha na kuwaonesha maeneo, wao wameenda haraka sana kuvamia maeneo haya kwa hofu kwamba hili eneo wakivamia basi watakutwa pale na kupewa eneo, jambo ambalo sio la kweli, kwa sababu tulishaona uvamizi ulivyokuwa na tulishakubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba tupime, baadaye tutawapeleka kule. Lakini rai yangu kwa hao wananchi, jambo la kwanza ni kuwa na subira wakati serikali inaweka utaratibu mzuri.
Aidha, watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na vurugu hizo. Mariam Emre, Star TV, Kagera.